Aliandikaga on Men Monday.
Mm.
Alibonga akauliza swali nyeti.
Mm.
Swali nyeti lilikuwa, men, how often do you sunbathe your testicles? Alafu akasema it's recommended 1 hour every month.
Oh.
So hapa najua kuna raya fulani natoka place ya baridi. So hii raya niko sure haijai sunbathe testicles.
You guy, let me testify.
Ian, ushaizi sunbathe kweli?
Mm.
Yeah. Yeah.
No.
Alafu mi vile
Hata mi unajua vile, marapo usema where the sun don't shine.
Mm.
Yeah.
Mi najua inafaa kuwa tu hivyo. Ni maumbile you guy. Hiyo place haiko ione jua you guy.
Where the sun don't shine ni kundule.
Simi, of course unajua pizza ziko underneath.
Ah, hizo zinaweza chapwa na jua.
If you are, kama ball zako zinaona jua, umekaa aje?
Kusata hiyo nini? Hiyo kundule, kuna walami sasa urecommend ya kundule. So walami usemaga unafaa kuenda ulale kwa jua, juga alafu zishikilie. Kundu ikutandike hapo.
Unapanua.
Yeah. Alafu ile rays
So tuseme
Eh.
where the sun don't shine.
Hey, you guys.
Alafu unapata maybe, Racha, maybe blessings zako za wealth ziko hapo. Unaweza kuwa umekuwa uking'ang'ana na thug rock na kumbe ni jua tu ikilenga
Guy, you guys. Ah ah.
cheki miale ya jua.
Miale ya jua you got. Taka
Unapata jua suara yako yote imekuwa tu kwa
prosperity.
Eh. Unajua na imagine jo niko kwa jua jo nimefungua haga.
Tuseme
Ai,
Alafu kishamaliza na kundule sasa unaweka
tu
eh.
the nuts.
Mm.
Tuseme tu ni umepelekwa place yani,
Yeah.
Ah.
na ina place unafaa kupewa big role ya job.
Mm.
Yeah.
Mm.
Then sasa mtosi wako ameamka tu asubuhi, anakuangalia tu activities zako kwa beach you guy.
Mm.
Vile unasema tuko coast.
Yeah.
Anaangalia his former, his potential. His potential nini employee.
Eh.
Yeah, uko hapo jo. Unachukua miale.
Mm.
Alafu unajua miale, unajua ndio umemfesisha.
Alafu unajua
Mm.
Alafu unaweza jitetea. Unajua hiyo ya balls. Ya balls unaweza jitetea. Unajua hivyo?
Mm.
Ya balls unaweza jitetea ile like, unajua Amerix aliniambia kuwa makende
Mm.
Go for the jugular.
ikichapwa anajua itanisaidia sana kwa maisha.
Mm.
Lakini juu ya kundule huwezi jitetea.
Ya kundule you guy nakwambia huwezi jitetea watu watasema, "Hey, huyu jamaa amepanua tu huyu jamaa amelala pale amepanua tu ana."
Huwezi jitetea. Unatayarisha. Ya kundule ni serious but mi na hope nini?
Okay. Yeah, ni serious.
Na hope one day naweza fika level naweza sunbathe testicles zangu nikiwa Nairobi.
Mm. Mm.
Kusija saa shida ya Nairobi kule si tunaishi jo. Like kaa jua inaingia kwa hao yako, it's a blessing, si ndio?
Yeah.
Mm.
That's kaa jua inaingia.
Mm.
Lakini sasa ati umefika level mpaka unaweza enda nje ya hao yako Nairobi na uweke makende kwa jua. Unajua you are rich.
Yeah.
You are rich.
You are rich.
Cause hii place tuko hakuna privacy.
Kumaanisha hakuna se hiyo kundule ni wewe.
Eh?
Yeah.
Na wewe ndio nyani.
Yeah.
Mm.
Ni wewe na nyani yao, si ndio?
Mm.
Nyani ni neighbor, si ndio?
Yani, Uko tu mi mpaka hii ningekuwa hizo maplace kama Karen zile, alafu mtu atrai kuleta high rise apartments.
Mm. Mm.
Nanipata pale jo nimeenda ni kutoa statement jo.
Mm.
Hata situmii Kiswahili, hata situmii Kizungu.
Ah.
Kwa sababu nikisema like I want to sunbathe my testicles haikai hivi poa.
Mm.
Ndio pale anataka kujenga hili jumba.
Mm.
Anajua kuwa kila mwezi daktari wangu Amerix, Anaitwa ni Eric Amunga, aliniambia kuwa nikuwe nikiweka makende inagongwa na miale ya jua.
Mm. Mm.
Unajua vile ni ngumu kupata. Cause guy, like, lazima jo nini. Au semaga like muko sana Amerix juu ya vitu mingi, lakini I fully support him and we need
Eh.
Yeah.
to sunbathe our testicles out here.
Yeah.
Yes, definitely. Mm.
Lakini vile unasema kama iko na hidden you guy, kama it's my chance you guy kuomoka you guy.
Yeah.
Haina bahati.
Mm.
Umeamua hata kama ni kundule.
Eh.
May light shine upon you, you guy.
Yeah.
Ah, yeah.
Alafu of course Amerix hufunzaga juu ya masculinity and I think wacha pia situbonge juu ya masculinity. Mi kikam to masculinity nasemaga the boy child yuko sawa, sinajua. Sinaga shida na the girl child akiwa empowered, but kuna ile like kuna urapa moja wa group inaitwa Atmosphere alisemaga kitu very interesting. Yusemaga I'm a feminist, I'm also a misogynist.
And I always classify that as the best way kuni describe. Why?
Mm.
'Cause kuna vitu waga nimeaccept zile zi happen kwa society na madem, si ndio? Lakini kuna zile laini naonaga madem wamepita. Na guess kama kuna raya na reason kama mimi ni raya fulani inaitwa Tony Dongo.
Mm.
So kwa wase wajui history ya Tony Dongo. So Tony Dongo alikuwa involved in a small car accident.
Mm. Mm.
Ile alikuwa anaendesha ndaa yake, alafu mbele yake kulikuwa na dem fulani anaitwa Amakove. Amakove wala wagani moja wale madem wa sijui ana Wanderlust Diaries, so very page yake waga very sexual, ni ya sexually liberated women, si ndio?
Okay.
Nothing wrong with that.
Mm.
So in the process washagonga na mandai, alafu waka exchange. Umse akasema, so ukiwaga nyuma ya mtu umgonge, wewe ndio uko on the wrong.
Mm.
Unajuaga hivyo?
Yeah.
Mm.
So ati nda yake ilikuwa inakaa ni mpya bado jo, green number plate jo.
Mm.
So ile bado hajapatiwa nini, so akaamua nita handle hizi bills.
Yeah.
But in the process kukakuwa na ile delay kidogo. So dem unaangalia ma comments ashaanza vitisho, we let the law handle this.
Mm.
Which law? Kenyan law?
Mm.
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 Kenyan law? Do you know how vile like the wheels of justice in Kenya move super slow, si ndio?
Yeah.
So akatoa hizo vitisho nini nini nini, but huyu msee akamshughulikia. But I don't know what happened na huo dem, because ni kama I don't know, hiyo post nimetry kuitafuta sikuipata, but nika alienda akachomea huyu msee online, si ndio? Huyu msee akaamua kutoa receipts jo, kuonyesha vile alimlipa na nini. But in the process huyu msee akashare screenshot ya vile huyu dem alikuwa anatry kumkatia. Huyu dem alimuuliza, hey, so story yako ni aje? Akamwambia divorced with two girls, si ndio?
Okay.
Dem akasema jo, nyota yangu imefikiwa jo.
Menga.
Yeah, alafu ule msee akamwambia jo, niko na dem jo, niko na dem. Alafu akamwambia tunaweza saidiana.
Yeah.
So ile bado ana offer va JJ yake.
Mm.
Alafu msee of course akabaki ame turn down.
Mm.
Alafu hii sasa ina come back to ile debate imekuwa hapa out there ya madem. Madem wana fight patriarchy, si ndio? Na in the process ya kufight patriarchy wanatry kuwa maboy without knowing. Wana push kitu si tuna classify as masculine energy.
Mm. Mm.
Alafu najua kwa wengi wetu kama boy, hakuna boy anatafuta masculine energy, unatafuta that feminine energy.
Mm.
So dem akikurushia sehemu nyeti, utakuwa pale ukishindwa, kwani unanirushia sehemu nyeti?
Mm. Mm.
Like niko sure kuna msee out there ule amekuwa akikurushia sehemu nyeti, ule unaweza patia. Kwa nini unanipatia na sijakuomba?
Yeah, exactly.
Acheki.
Yeah. Mm.
So huyu msee akaenda pamekataa. So lazima nikuulize Ian, jo, ushairushiwa sehemu nyeti jo?
You guys see once, you guys. Yeah. Na
Okay, you guy, the lover boy, the lover boy.
Mm.
You guys.
So kaliendaje ulichukua?
It's a nani?
Mm.
Jay-Z husema it's a full time job, not
Mm.
Yeah, okay, you guy, we see you.
Anyway, yeah, but si ati ni
Yeah.
Mm.
kibao hivyo. Kuna zenye mi udak, kuna zenye mi naona hivi vile inakaa you guy.
Mm.
Eh?
Yeah.
Naonea 18. Kuna mwenye alikuwa anitumia nduthi, you guy.
Nduthi.
Nimekataa, nimemwambia like ni aje tokea.
Mm. Mm.
Namwambia mi siko around, you guy.
Akutumia nduthi kuchukue.
Sijisikii. Ananiambia niko kwa hii location. Namwambia sina fare.
Mm.
Yeah.
Ilikuwa back in the days. Nika like, mi sijisikii ju. Na hapa kandapigia beshte yangu, namwambia ni aje, si ngori ni yako. Ile zilikuwa zile time za uhuni. Ati hapana, amedai ni wewe. So mimi namwambia, yeah, sisikii poa nini. Nikaambiwa ati kuna msee anakucall. Kuna namba umeona imekucall? Kuna some weird number.
Yeah.
Hiki ilikuwa Airtel. Nikaambiwa huyu ni msee wa nduthi anakuleta mahali niko.
Mm.
Damn. Yeah.
Na huku ingia nduthi.
Eh?
Hizo time hata nduthi hazikuwa
Eh.
Common hivi.
common hivyo.
Hiyo alikuwa anataka kukukula je, you guy.
Jo.
Eh, ai.
So ulifanyaje?
Mm.
Nililenga tu, nilimwambia sasa
Hey, you guy, utambreakaje heart hivyo je?
cause for me na mi enjoy the thrill of the chase, you guy.
The thrill of the chase.
Yeah, ile.
Na lakini inamaanisha kwa kitu. Kwa kwa kitu mtu hupoteza garado. Najua napenda kutafuta lakini kama nimetafutwa. Kwa sababu kama nimetafutwa sasa nifanye nini?
Ai, eh, eh.
No, yeah, kuna nini, kuna yes, kuna mwenye alikuwa, kuna mwenye pia alikuwa ni mali understandable.
Yeah.
Siwezi sema ati ni ile ile ya kutingikia, but she was good.
It was good. Eh?
Yeah. But sasa huyo nazi, but unajua hizo nini zake iliturn kwa stalker, you guy.
So kwa nini hukumpatia sehemu nyeti? Oh, okay.
Yeah. Ilianza ukimpatia kitu kama kuomba kitu anakataa nayo.
Mm.
Yeah.
Unaona? Hiyo time kwanza nilikuwa naishi compound moja na Mokoro. Tukiwa tumekaa pale tuna watch Marepeat za hizi ma whatever channel Sunday.
Mm. Mm.
Naona amefungua mlango gate jo.
Mm.
Ati nimekuja kusalimia.
Eh. Wow.
Ai, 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 ai.
Eh, jo. Huyo alikuwa sasa alikuwa ameenda mpaka anaambia madha zake sijui nani. Hiyo time hata tuchaguarana jo.
Alafu unacheki Ian, I think one of the things that's coming out from hii story yako ile kitu moja ile, I think nule comedian, I think anaitwa Jim Jeffries, alikuwa anasema the way women get advice about men from other women.
Yeah.
Najua inakuwaga some very messed up thing, yeah?
Yeah.
Mm.
'Cause dem ataambia dem, "Shoot your shot."
Mm.
Most of us ukishoot shot yako, especially ukiweka nyeti mbele, tunakuwaga like, umeinvite wase wangapi kwa hii? 'Cause
Mm.
Exactly.
kuzua sisi ni old school, you guys.
Mm.
Sisi tumezoea zile siku za Sodom and Gomorrah. Ushasomaga jo kwa Bible jo, uko like watu walikuwa wanajiuza kwa kona, unajua hivyo?
Mm. Mm.
Like you guys, kuna dem aliishi 2000 years ago alikuwa kwa kona akiuza nyese. Wewe utakujaje kunipatia for free na hii kitu inaweza uzwa?
Yeah.
Mm.
Yeah, jo.
Nacheki, so ni hiyo, lakini dem pia anaweza show interest in you, ila ajifanyisha hata hataki nyeti na wewe, anakulike, unacheki?
Jo, yeah. Yeah.
Na sasa akuachie wewe ndio make first shot yako.
Yeah.
Lakini jo, you guys, unajua saizi imefika,
Ile mnajisikizia ndani kwa ndani.
Mm. Mm.
Uko like anakupatia
Yeah. Yeah.
yeah, you guys, saizi
nile amesema barabara nimetengeneza na tumia hii service lane.
Saizi imefika level jo una meet leo,
Itakuleta kwangu. Eh.
Mm.
you guys kujia zip, hey, hey, hey.
Mm.
Yeah, jo. So Mr.
Eh.
Rapcha, ushakatiwa?
Eh? Mm. Hey, you guy. Mm.
Okay, tunajua jo, like it's yesterday.
Kumbuka vizuri you guy. Hiyo time nilikuwa na dread. Mm.
Oh, okay.
Yeah.
Huyo dem ananitolea zile warasta wanakuwa na nguvu na shida hizi ni gani?
Rapcha, Ian, tutulie kidogo. Acha, let me take this opportunity. Tulieni tu. Two dudes. Bald head.
Eh, umechoma.
Bald head.
Ai.
Yeah?
Rapture umechoma sasa.
Yeah. Yeah. Rapcha, just saizi ni bald head.
Eh.
So, ladies, that's true.
Eh.
Eh, sawa sawa Samson.
Tuendelee.
Eh.
Yeah.
Nilikuwa ai ai ya eh.
That's unaona? Unaona? Yeah, okay.
Ai, noma eh.
Yeah. So
Mm.
vile alikwambia warasta wana nguvu.
Eh? Unajua alikuwa ananipatia hizo vibes.
Yeah.
Ashashika ile locks yangu ya kisogo. Unajua mi dread zangu hazikuwa nono kama hizi zako.
Yeah.
Zilikuwa konda lakini kulikuwa na moja nono hapo. You guy anaishika shika.
Mm.
Niko eh.
Unasikia kale ka eh.
Anashinda huyu dem form yake ni gani jo?
Mm.
Asha ni invite, alikuwa anaishi area fulani inaitwa Tena, karibu na Umo hapo.
Tena tunaijua ile ni umoja jo.
Nimesikia. Umoja you guy. Mm.
Na nini umoja ya majuzi, si umoja ya kitambo ya ubabini.
Mm. Eh. Eh, zi. Ni Umoja ya kitambo. Nilikuwa na dread. Eh, nilikuwa na dread.
Si ni Madrid imenyoa tu juu.
Eh.
Hii ni umoja ya after 2010.
Hii ni
Umoja iko umoja ya ubabini ilikuwa kama 1990, ile time Tena Estate.
Eh, basi haikuwa ni hiyo Umoja, ilikuwa ya kitambo.
Yeah.
Eh, so you guy, nilipiga mahesabu mingi because unajua hiyo time hata nilikuwa nakata maji.
Eh.
Unajua nakata maji nakata nyeti you guy. Ni noma.
Yeah.
Eh, nilikuwa ana insist mbaya sana.
Uh-huh.
Ana insist because alikuja akaniambia eventually.
Yeah, anadai.
Alianza na hiyo story ya dread. Then akaniambia, mimi nadai. Eh, nadai unichape vitu.
Yeah.
Eh, nikamwambia, vitu aje madam tena.
Yeah.
Mm.
Unajua hiyo time nilikuwa na bibi you guy na watoto you guy, watoto wangu walikuwa less.
Yeah.
Tukawa wani ya hivi.
Mm. Anataka umgurumishe.
Mm. Eh, nikamwambia hizi dread zangu sio za nguvu za kiume.
Umgware. Eh.
I am not Bob Marley.
Yeah.
Eh. Unajua,
Unajua, alafu hiyo time unajua Bob Marley alikuwa pahali, unajua alisema nini?
eh,
"Jah would never give the power to a bald head."
eh.
Sikia, ye najuanga hiyo to run come crucify the dread
Kumbe.
Eh.
time alone, oh, time will tell.
Mm. Eh.
Mm.
Yes, unajua hiyo ngoma jo, yeah, hii raya jo.
Eh, naijua. Eh.
So yeah, Jah will never give a power to a bald head, you guy.
Mm. So sija kumalizia you guy.
Okay.
So vile nilichorea, alinichomea you guy.
Yeah.
Eh.
Alinichomea lakini sasa si kama ya huyu. Alinichomea tu kwa madem wenzake because walikuwa group. Walikuwa group. Well, of course kulikuwa na madem wale walikuwa tu, hapo unaweza wadai.
Mm.
So alinichomea eventually nikajua alikuwa ananichomea kunichomea.
Yeah.
Alichukulia personal mbaya.
Mademu aminigi na kila wajui tu ni Haikuwagi turn on.
Mm. Mm.
Najua like dem kujirusha, especially like dem anaweza flirt na wewe as long as do, si bring up sehemu nyeti.
Yeah. Mm.
Wacha ikue kusema dem wengi nakuaga ana flirt mpaka unafikiria naidai.
Yeah.
Akamwambia, "No, I was not thinking about that. I was just," afu unajua kwako inakuanga, kwa nini uko nafikiria?
Mm. Like I anakuita dirty you.
Tafadhali tu nipe, unacheki? Yeah, like.